Hizi katika mziki wa dansi kuna kitu gani kimepungua sasa hivi imepelekea mpaka mziki kushuka?
Kwenye upande wa dansi hasa, kwanza tungo zimepungua sana sana. Hakuna tungo ambayo ile tunaweza tukasema kwamba tukiingia katika mziki, hatuwezi kusema tunaingia katika mziki tuone kama tunacheza mziki. Unakuta watu wanaburuza tu. Sawa, tungo hakuna. Tungo hakuna, watunzi hawapo. Nadhani wewe umeona katika muda mfupi tu watunzi wengi wa mziki wa dansi wameshaondoka katika hii dunia. Tuliobaki nao ni wachache, sijui tunaongea labda Christian Bella, sijui nisipomtaja Nyoshi itakuwa ugomvi. Japo hatuwezi kuongea kama tukiongea kitanzania Tanzania kabisa, mziki wa dansi watunzi wengi wameshaondoka katika hii dunia. Waliobaki wote wanatumbuiza, kwa sababu kuna wale watunzi na watumbuizaji. Sasa hivi tupo tunatumbuizwa tu, kwa sababu mtu akiingia ana rap, ana rap, ana rap, anaongea tu, anachanganya maneno yale kiduku, sijui mmefanyaje, bambucha sijui kafanyaje, siku inapita na masebene mengi, full stop. Lakini sio wimbo ambao tunaweza tukaukaa sasa hivi tukasema tumeweka nyimbo ya Marijani Rajabu, sasa hivi tunausikiliza. Sijui nyimbo tungo labda ya TX Moshi William, sijui akina Gurumo, sijui nani, hakuna tena. Hakuna.
Ukiwa kama mdau wa mziki lakini pia ukiwa kama mtangazaji wa mziki huo pia, vipi mtazamo wako kwa hiki ambacho kinazungumzwa kwamba wakati mwingine imepelekea mziki wa dansi kushuka kwa sababu ilikuwa inaonyesha wasanii wengi waliopo katika bendi walikuwa wanaendekeza sana mahusiano wa wao wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo ikapelekea bendi nyingi kuvunjika na kukosa ule pia uelewano mzuri, kwa na mziki wao pia ukashuka. Ukiwa kama mdau wa mziki huo, nini mtazamo wako?
Kwanza kabisa sio heshima. Wewe tayari ukishakuwa katika bendi, labda ni kiongozi wa juu au kiongozi wa kati, kuna wengi ambao wanapelekea kutembea na madansa. Na hiyo haikuanzishwa Tanzania. Nadhani tukiangalia mziki wa dansi katika dunia hii, wengi masuperstar tunawaona na tunasikia na tunawasoma kwamba anatoka na huyu, anatoka na huyu, anatoka na huyu. Sio sababu inayofanya kushuka kwa mziki. Kama kweli msanii anajielewa na anajitambua katika kazi, kwa sababu kuna watu bado wanaongoza watu ndani ya mziki, wacheza show wake, discipline katika kazi. Tukiwa nje ya kazi tuendelee na mapenzi, tukiwa nje ya kazi tuendelee na mambo mengine, lakini tukiwa kazini hakuna mambo ya mpenzi wala darling wala baby. Lakini tunaona watu mpaka leo wanafanya miziki yao inapanda na inaendelea. Kongo wapi tunaona na tunayasikia na tunayasoma kwamba fulani anatoka na fulani, wacheza show wake anawafanya hivyo, lakini kazi inaendelea. Mimi nasemea kwa kwetu hapa, discipline katika kazi hasa ya wasanii imekuwa ndogo mno. Naweza nikakwambia imekuwa ndogo mno kwa sababu gani? Kwanza hawaangalii kile wanachokifanya kilichowapeleka pale. Wanakwenda pale wanaangalia nani atanitunza, nani nitakwenda katika meza yake nimuombe pombe niweze kunywa pombe, mdau wangu gani leo atakuja katika bendi ili niweze kumuomba. Ile inapelekea wadau pia wanakimbia. Yeye amejisikia kutoka nyumbani na pesa yake mfukoni, kama alipanga kuja kuwatunza shilingi 10,000, 20, 30, anakuja kujikuta pesa yake 100,000 yote inaishia kwa kuombwa. Na hawaombwi na mtu mwingine yote, ni hao madansa, hao waimbaji, hao hivyo. Yaani njaa zimekuwa njaa, hawataki kuangalia kazi yao kwamba hii kazi yangu nilionayo ndio inipelekee mimi kutafuta kipato changu. Kwa hiyo anajikuta sasa anafukuza wadau. Bambucha, wewe ulikuwa ukitoka hapa unakwenda zako, sitaki kutaja mabendi ya watu, nakwenda na 100,000 yangu hii, niko na rafiki yangu mmoja, tukifika tunanunuliana, tunakunywa, tunafanyaje. Lakini unajikuta ile pesa haikutoshi, na siku utakaokuwa huna pesa utaogopa kwenda pale. Utaogopa kwa sababu unaona kabisa mimi leo sina, nikiimbwa mara 7 mara 8 sijaenda kutunza pale, nitaonekana mimi si chochote. Kwa hiyo discipline katika kazi, angalia kile kilichokuweka pale. Kama uko kwenye bendi, fanya kazi yako nzuri, Yule mtu mpaka avutiwe na wewe, kama unapiga gita vizuri, basi amke aje kutunze kwa ajili unamfurahisha kwa kupiga gita kwako. Sio tena mziki ukishaizima, ti umezunguka nyuma ya stage, huyo umepenya, umeenda kwenye meza ya mteja. Umeenda kumkalia pale. Utaanza kumweleza matatizo yako, oh, sina kodi ya nyumba. Oh, bosi wetu hatulipi hela. Bosi wetu siku hizi hatulipi mshahara, tuna miezi 8. Sasa unavyomweleza matatizo yule mwenzio kaja kwenye starehe inahusu, unamkimbiza. Unakuja kukuta mteja yule kakimbia anatafuta bendi ambayo haina njaa.